Hii tayari.
Piga nyingine sasa hii hapa.
Tayari.
Tena tena, kaa kinyamwezi.
Tena. Tayari.
Piga na hii sasa.
Na hiyo. Tayari.
Ngoja sasa.
Ah, tena.
Piga hiyo.
Tayari.
Piga sasa hii hapa kama nimerelax.
Ah, upi? Hiyo tayari hiyo mjomba.
Sasa hii hapa kama sitaki kuangalia watu.
Ah, na hiyo nyingine haina noma.
Kama sitaki kuangalia watu.
Tayari hiyo mjomba.
Umeona eh?
Eh, tayari.
Twende.
Ah, na hiyo nyingine.
Twende hii hapa, hii hapa hii.
Au vipi?
Hii hapa ikaa nimerelax.
Haina noma. Tayari.
Twende tukachagua.
Ah, wewe njoo tu hapa.
Ai bwana, hii misiba picha kali kinoma.
Au vipi? Sasa hapa unajua zipo ngapi?
Zipo ngapi?
Hizi zipo kama 37 hivi.
37 eh?
Eh, sasa sijajua unachukua picha ngapi.
Hapo mimi niwekee moja ile ambayo nimekaa hivi. Moja.
Yaani picha moja.
Moja ya unyama basi. Kwani picha bei gani? Picha moja.
Picha moja 370,000.
Motherfucker. Fucker. Fucker. Jamani! Yeah! Nyie mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi?
Pia alafu kuna vitu vingine sio vya kupiga makelele hivyo, watu wamepumzika majirani.
Msinifanyie mambo hayo juu. Kivipi?
Sasa unapigaje kelele?
Kivipi? Ola jamani. Msinifanyie mambo hayo.
Elewa mtu anavyokuambia.
Jamani, mimi si mwanafamilia. Eh? Kwa hiyo mimi sina haki ya kuongea. Sawa bwana, mimi siwezi nikakabidhiwa nyumba afu ina vitu vya ajabu ajabu. Kweli remote ya AC haifanyi kazi. Afu wewe unachukulia vitu vya kawaida kawaida. Mlango na ufungua mgumu.
Nyie kumekucha tena, nyinyi kumekucha tena. Wewe kwani unapenda kuwaendekeza? Mbona mnamuendekeza nyinyi huyu?
Mlango mgumu eti madirisha yenyewe yanafunguka kwa bahati mbaya.
Changamoto nini? Changamoto nini anaitaka yeye?
Eti anasema sijui eti remote ya TV haifanyi kazi.
Wewe nyumba si ushapewa?
Mimi mtu mzima.
Nyumba si ushapewa?
Huwezi ukanikabidhi nyumba hapo ina changamoto nyingi mtu hajasolve, maana yake nini?
Changamoto kama
Mimi nakaa nabonyeza hivi remote AC haifanyi kazi.
kwa hiyo wewe unashindwa kurekebisha remote ya AC, unataka dada yako aache shughuli anayoifanya aje kurekebisha yeye remote ya AC.
Sasa kwani nyumba
Hapo acha mambo ya kipumbavu mwenda azimu. Ujue huyu nyinyi mnakuja kumchekea.
Wewe anafanya mambo ya kitoto, wewe anafanya mambo ya kitoto.
Wewe sasa ngoja, haya unapiga kelele, unaita majirani ili uongee nao nini?
wajue mimi naonewa sasa kwa
Kwa hiyo sasa wewe unatoa vitu vya ndani unaenda kuwapa majirani. Haya, dada yako anazungumza na wafanyabiashara. Dada yako anazungumza na watu ambao baba yako miradi alomwachia ili ajue inaenda vipi, vitu vinafanyika vipi. Wewe unaenda kuleta vitu vyako vya kishenzi.
kama mtu anazungumza na wafanyabiashara anashindwa kusolve tatizo dogo kama mlango.
Sasa wewe kwa nini usilisimamie mtoto wa kiume? Kwa nini usilisimamie tatizo kama hilo? Wewe unashindwa kurekebisha baba, unashindwa kurekebisha dirisha.
Wewe una mambo ya kitoto sana. Wewe una mambo ya kitoto muda mwingine.
Kwa dada yako ache kuzungumza na watu wanaotengeneza hela eti aje kukurekebisha ile remote ya AC kweli? Wewe una akili wewe?
Nyewe wanaume wenzangu, sawa?
Mimi nawaambieni ukweli, huyu anakoelekea,
Inakuwa
ni heri yule dada aendelee na kazi zake. Na sisi tumelikubaliana hilo. Yule dada aendelee na kazi zake.
aanze kurekebisha kwanza, aendelee vipi?
Alafu wewe acha mambo ya kipumbavu, ana vitu vingi vya kusolve kuliko jambo lako wewe. Wewe jambo lako lipambanie.
Sasa hii nyumba jamani si ya kwetu sote au vipi bwana?
Ehe. Ehe.
Na mimi si mwanafamilia, nimetumwa niongoze hapa, mmenikabidhi wenyewe.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa jambo dogo kama hilo kwa nini asisolve yeye?
Kwa nini wewe usisolve? Ana vitu vingi vya kuvifanya. Ana vitu
Wewe unataka kuniambia wewe unashinda kusolve remote au bawaba wewe?
Eh.
Haya, madirisha, mlango,
Sawa kwanza. Haya, ngoja. Unaenda kuongea na majirani. Ehe, ndio wanakuja kufanyaje wao?
wamseme hapa.
Kwa hiyo wewe unachotaka kufanya ni kutengeneza picha mbaya kwa dada yako kwamba anakutesa. Wewe ndio unachotaka hicho. Wewe unataka kutengeneza picha kwamba dada yako anakutesa, ndio maana nawaambiaje huyu aache. Huyu upo, sikiliza, aache. Wewe unataka kuongea na majirani. Wewe mwache usimshike. Ongea na majirani. Kama hao majirani ndio watajua sasa wewe utapambaniwa vipi, ongea na hao majirani. Wewe mtu mmoja ongea na majirani.
Wao ndo mnamsusia.
We nini lakini? Mbona umenifuata huku chumbani lakini?
Vipi msosi ushapika pale?
Kwani chakula mimi nakaa nacho kusimesheka mezani pale lakini kaka mbona unanifanyia hivyo?
Hamna, mimi nataka nikuulize chakula tu kama tayari fresh basi. Vipi hapo kwani? Mimi nataka kula, mimi nataka kula.
Nini sasa? Chakula siko mezani pale lakini.
Chakula gani mimi nataka kula wewe? Mimi nataka kula, mimi nataka kula tu.
Chakula nishapika kile pale mezani.
Yaani fanya kazi. Wewe kazi gani ulokuleta hapa? Nifanyie mimi kazi, nataka kula, yaani nataka kula.
Kula nini sasa mimi sielewi. Kula nini?
Yaani kula wewe ule bwana, wewe mtu mzima bwana, mimi nataka kula. Kula.
Lakini mimi si kama mdogo wako mimi lakini.
Shamba nini wewe? Wewe mdogo wangu wewe. Mimi nimezaliwa mmoja tu, sina mdogo. Wewe chizi nini? Alafu kwanza fanya kazi iliyokuleta. Hii yenyewe kazi unaoifanya hapa. Na inakulipa mshahara. Mimi nataka kula kwanza. Kali sana.
Hey, baby jamani. Kwani laptop nimeshakuomba lakini.
Oa Jei!
Oa!
Njoo mwanangu.
Oa vipi kaka?
Da, shege mwanangu. Oa shika laptop.
Ah, shamaliza eh?
Nimeshamaliza mwanangu.
Ah, fresh.
Haina noma.
Lakini ni koti nzuri.
Oa Jei, Jei. Njoo.
Eh, vipi?
Oa chukua hii.
Ah.
Nilikuwa nimesahau bwana.
Ah, baridi kaka.
Haina noma, niambie hivi.
Sikia baby nikwambie. Unaona hiki chumba? Yaani sasa hivi tukiweka kabati, tukiweka ile
Hebu njoo kwanza. Oa Jei. Njoo, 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 njoo.
Oa.
Njoo. Oa mwanangu. Da, mimi geto nishamaliza mwanangu, nishapiga na story nini leo utawala, wewe baki na geto lako mwanangu.
Ah, utawala. Basi poa, ngoja mimi nipumzike ndugu yangu.
Haina noma, wewe ndo.